Hal bana Suleiman Bait al-Maqdis? Je, ni Suleiman ndio Aliyeijenga Bait al-Maqdis? Jambo ambalo ni mashuhuri kwa watu kuwa Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam bana Bait al-Maqdis, wa hadha sahih wa ghair sahih. Na haya maneno ni sawa lakini si sawa. Ni sawa vipi na si sawa vipi? Ni sahih kuwa yeye ameijenga Bait al-Maqdis, lakini sio sahihi kuwa yeye ndiye wa kwanza aliyejenga Bait al-Maqdis. Wa inma huwa jaddada binaahu, yeye ameijenga upya Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa yeye ameijenga upya. Walladhi bana Bait al-Maqdis huwa Nabiyullah Yaqub salawatullahi wasalamu alayhi. Aliyejenga Bait al-Maqdis aslan Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye ni babake kina Yusuf alayhi salatu wassalam na ndugu zake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu masjidin fi hadhihi al-ard awwal, ni msikiti gani katika hii ardhi wa kwanza kujengwa? Faqala al-masjid al-haram, Masjid al-Haram al-Kaaba ndio ya kwanza kujengwa, ambayo imejengwa na nani? Na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qala thumma ayu? Qala al-masjid al-aqsa. Kisha ni upi? Mtume sallam akamwambia Masjid al-Aqsa. Faqala kam bainahuma, baina ya misikiti miwili kujengwa kuna miaka mingapi? Qala 40 sana. Baina ya kujengwa al-Kaaba na kujengwa Bait al-Maqdis ni miaka 40. Kwa hiyo usawa ni kuwa Bait al-Maqdis wa kwanza kuijenga ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Ama Suleiman alayhi salatu wassalam amejaddid, bimaana kama kwa mfano ule msikiti ulikuwa mdogo akaja akaupanua akaujenga ukawa mkubwa, lakini sio yeye wa kwanza kuujenga.